Of course, wadada wengi, unajua wadada wanapenda mtu ambaye anaonekana vizuri. Though mimi mwenyewe handsome, shachukua na tuzo ya the sexiest man. Kwa hiyo kuweka vyombo pia naweza, hiyo lazima. Lakini najua jinsi gani ya kujitune na siwa entertain kwa sababu nina experience pia, kwa sababu niko katika industry miaka 14. Kwa watoto kama wote wanakuja hivi, lakini naweza jinsi gani ya kuwa handle na siwa entertain katika level ya juu. Yeah, Ebitoke yuko sawa. Tangia atoke kupanda mlima Kilimanjaro, afya yake sio nzuri kwa sasa. Kwa hiyo kidogo anajaribu kurecover. Kwa hiyo sehemu kama hizi ndio maana hayupo, lakini kuna mambo mengi sana yatatokea na mtaniona naye kama kawaida. Ebitoke ni rafiki yangu mpenzi wa karibu na tunapendana na tunafanya kazi pamoja. Rafiki yangu mpenzi wa karibu. Ebitoke ni rafiki yangu mpenzi wa karibu. Ni jambo jema, alitakiwa kwenda kufika kileleni, lakini bahati mbaya ilishindikana yeye kufika kileleni, na inshallah nikamwahidi, nikamwambia usijali, Mungu akijalia Disemba mimi nitaenda kupanda mlima Kilimanjaro na nitafika mpaka Uhuru Peak na nitaandika pale Bilela kwa ajili ya kutuwakilisha sisi wote. Kwa hiyo ni kitu kizuri, amenionyesha kwamba yeye ni shujaa, ana uwezo wa kuvumilia na ni mwanamke bora. Yani Bilela linaunganisha Ebitoke na Mlela. Of course ni biashara biashara tu ndogo ndogo, tumejiwekeza wekeza kidogo katika mambo ya usafiri usafiri na vitu vingine. Hivyo kwa sababu mjini unajua uwezo ukategemea tu sanaa. Lazima tu unapo save angalau uweze kufanya na vitu vingine vya maana ili viweze kukufanyia backup. Sijui, unajua swala la kuwa na bodyguard au kutokuwa na bodyguard ni maamuzi binafsi. Kwa mimi naona lazima niwe na mtu ambaye anaweza kunipa backup. So Michael Power hapa, brother wangu, ndugu yangu, tuko wote muda mrefu, kwa hiyo sio mbaya akiwa ananisindikiza katika mambo yangu. Wakati mwingine kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye atanisaidia mimi kufanya, mimi sitaki kuvifanya. Sitoshe jina kubwa, chata kubwa, huwezi kujua watu wanakuchukulia vipi wakati mwingine, unajua ile. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya backup, ingawa mimi mwenyewe niko fit, najiweza, naweza kutembea pia mwenyewe muda wote unapohitajika, kwa sababu sio siku zote labda nitakuwa naye huyu binadamu. Wakati mwingine anaweza akawa na maradhi na nini, lazima niapie mwenyewe. Sijui watu wanachukulia vipi, lakini bodyguard ni muhimu, lazima uwe na bodyguard ili aweze kukuguide katika baadhi ya vitu vyako. Kwa hiyo mtu anaweza kaongea, anaongea kwa sababu ana na usikute mwenyewe anatamani kuwa naye, lakini kwa sababu kashaongea hivyo, maanake kashaji block. Uzuri naishi vizuri na social media nyingi nyingi zinanisupport na nashukuru support zao kwa sababu zinafanya game yetu isogee na mambo mengine yaende, lakini zote zinanisupport, siwezi kuzitaja taja hapa ngapi, lakini ni nyingi sana zinatusupport. Kwa hiyo endelea kusupport ili kuweza kukuza sana. Asante sana mashabiki zangu kwa kunisupport miaka zaidi ya 14 katika industry, si kitu cha kawaida. Yeah, endelea kunisupport. Subscribe Swahili Flix ili uweze kuona filamu za Kitanzania na uweze kutuchangia sisi wasanii ili tuweze kusogea kwa namna moja ama nyingine.
Mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.